Tafakari ya neno la Mungu, Jumamosi ya juma la 4 la Kwaresima, mwaka C wa Kanisa, tarehe 6 mwezi wa 4 2019. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane, sura ya 7 aya ya 40 hadi 52. Wengine katika makutano walipoyasikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Betlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe naye umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakukutokea nabii. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kualika katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo tunaona katika somo letu watu, yaani wakuu wa makuhani na Mafarisayo, wanapata mashaka na mafarakano kwa sababu ya Kristo, kwani kwa uelewa wao kuhani alitakiwa kutokea ukoo wa Daudi. Sasa wamepata hofu kama Kristo anaweza kutokea Galilaya. Wapendwa, hata sisi katika maisha yetu, je, hatuna mafarakano kwa sababu ya tofauti zetu za kiitikadi, kabila, ukanda, mahali tunakotokea au rangi? Je, Kristo hakuja kuhubiria ulimwengu wote? Wakati mwingine tunakwazika kwa sababu tu makuhani wanaotuhubiria hawana sura nzuri, wafupi, wanatokea sehemu tofauti na ya kwetu, au pengine hawajui lugha yetu. Wapendwa, hata sisi ndivyo tulivyo. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tuendelee kutafakari kwa kina maisha yetu ya kiroho, tukikumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuondoa tofauti zetu, na hivyo sisi sote ni mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Basi mahali popote tuliposhindwa kuishi kiaminifu mapenzi ya Mungu kwa sababu ya ubinadamu wetu, tunaalikwa kila mmoja wetu kujongea kiti cha huruma ya Mungu, yaani sakramenti ya kitubio, ili kuanza maisha mapya. Lakini pia leo, kabla ya masifu ya jioni ya kwanza ya Dominika ya tano ya Kwaresima, yaani Dominika ya Mateso, tunaalikwa kufunika misalaba, sanamu na picha za Bwana wetu Yesu Kristo na za watakatifu. Tendo hili la kufunika misalaba na sanamu lina maana ya kuwa Kristo alijificha mwenyewe kutoka kwa Wayahudi kwa ajili ya kujiandaa na fumbo la mateso yake. Basi wakatokea wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu alijificha akatoka hekaluni. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 59. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa kushiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufunga, kuomba na kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Tunaalikwa kuachana na matendo ya mwili, yaani uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi na ulafi. Rejea barua ya Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 hadi ya 20. Kwaresima ni kipindi cha kuvua utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya. Rejea barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 22 hadi ya 32. Wapendwa, kwa kufanya hivyo tutaweza kufufuka pamoja na Kristo na kuishi kiaminifu mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateli Josephat Bijampola Julius kutoka Jimbo Kuu la Mwanza, mwaka wa kwanza wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.